Na mtazamaji, leo ni Ijumaa na huwa hatukuachi hivi hivi. Kwa kawaida urembo humtambulisha mwanamke, na urembo kwa mwanamke sio sura tu, bali hata mwili na mavazi yake. Mtazamaji,
Mtazamaji, je, unatambua vigezo muhimu vya kuangazia unapotaka kung'arisha mwili wako na mavazi maalum?
Huyu hapa Frida Mwaka anatupambia makala yetu ya Ulimbwende leo, akimpigia darubini mwanamke mnene, yani plus size, na jinsi anavyotarajiwa kuvaa.
Ukipiga guu mjini utakutana na madoli yaliyotundikwa nje ya maduka ili kumgeuza mpita njia awe mteja. Mara kwa mara madoli haya huwa yamechongwa kwa mfumo wa mwanamke mwembamba ambaye wengi wanawake huitamani shepu yake kiasi cha kuramba ndimu na hata kujinyima chakula ili waifikie shepu hitajika. Ila jumba hili la Reinsurance Plaza ghorofa ya kwanza, madoli ni ya umbo la unene. Hebu tuingie ndani. Kwa miaka 10, Pamela Mkabana, mama wa watoto 14, amekuwa mteja katika duka hili la Lili. Pamela anasema wengi humuita Mhesh kutokana na mwili wake mnene.
Watu wakikuona wanajua tu huyu ni mama wa pesa. Mama kona do, mama wa haria.
Kikubwa kilichomfanya awe mteja ni kipi?
Mimi ni plus size. Na nafunza vijana, nataka kuvaa nguo za heshima, nguo zina understand mwili yangu, nachanganya kidogo kidogo, lakini sana sana navaa sketa.
Chanzo cha kujiamini ni kuridhisha nafsi. Mmoja baada ya mwingine, wanawake waliopewa vyao wakapokea, wanamiminika hapa. We, kweli urembo hautaki uvivu. Na pengine ndipo hapo Lilian Kanini akaona mwanga kwenye pengo.
Nilispecialize sana na plus size kwa sababu mamangu mzazi ni plus size. She has been a banker maisha yake yote. So nilikuwa naona struggles zenye anapitia kupata nguo ya kwenda kazini, kupata nguo ya function, kupata nguo yoyote ya kwenda mahali popote.
Je, siri ya kumvalisha mwanamke aliyebarikiwa kupindukia ni ipi?
Plus size wanapenda material kaa hizi juu ya mwili yao. Kitu ya kwanza ina flow na mwili vizuri hiyo material, na kitu ya pili ni nyepesi, haifanyi wana sweat pia, unajua pia menopause na nini nini, so hawapendi kitu yenye iko too shouting, but nayo pia isikuwe too dull, ati yenye ipendezi, ati kwa sababu yeye ni mnono hataki kukaa vizuri. Hapana.
Siku za nyuma mwanamke mnene angejihisi kana kwamba hapendezi, ila ujio wa teknolojia mamboleo umempa hadhi mwanamke mnene.
Ukitembea huko nje watu wanaona wanakuadmire, wanaona huyu mwanadada ako na shape, unasumbuliwa huko nje. Mi nasumbuliwa lakini nimezoea.
Kibaya chako chema kwa mwenzio.
Napenda kusaidia customer wajielewe na wakuwa na confident. Utapata mtu ako na shape nzuri yenye wewe mwenyewe unaitamani, lakini huyu mtu ana confident, anasema nikipita kila mahali watu wananiangalia kwa niko na hips kubwa ama makalio kubwa.
Na waliodhani miili yao inawakosesha raha, hapa ipo dawa.
Sisi tuna stock plus size kutoka size 14 all the way up to 24 woman. 24 woman namaanisha tape mzima Frida upitishe kwa kiuno. So mtu yoyote ana struggle na hizi nguo tuko nazo hapa.
Waswahili husema usiogope ukubwa wa samaki, uliza bei utaambiwa. Huyu samaki lazima uhangaike naye, umkaange, umtie vidoho. Sawia na urembo, urembo lazima ushughulikie. Ha! Frida Mwaka, NTV, Nairobi.
Frida, hiyo ilikuwa inamaanisha nini?
Yani ule mwili unakuja na utamu wake.
Siku zote.
Kama samaki aliye mkubwa anakuja na utamu wake.
Basi tukizingatia na kutarajia na kutafakari utamu wa samaki mnene, tupate utamu wa Kiswahili kwenye neno la siku.
Neno la siku.
Katika neno la siku tunaangazia mlimi.
Maana yake mtu anayezungumza sana au anayesimulia hadithi kwa muda mrefu.
Mfano katika sentensi, wengi wanamshabikia Raila kuwa mlimi stadi, ila maneno yake kwa Rigathi ni kama pilipili.